Zaidi ya wanawake 3000 kutoka wilaya tano za mkoa wa Singida wameshiriki kongamano la wanawake na uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024, lengo likiwa ni kujengeana uelewa na ushawishi katika kushiriki nafasi mbalimbali za uongozi wa serikali za mitaa. Kongamano hilo limejumuisha viongozi mbalimbali wa serikali walioshiriki akiwemo Anne Makinda, Kamisaa wa Sensa Tanzania na Spika Mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo amewaasa wanawake kuchangamkia nafasi mbalimbali za uongozi wa serikali za mitaa.
Tugangamale, tusifanye utani hata mdogo, tusifanye mtani. Wadada mnayoweza, mbona mko wengi eh? Na nyie kazi zenu zile helelelelele kwa wanaume, sasa helelele yetu. Hizi takwimu hizi, jueni nyinyi mtu mmoja mmoja uliko. Ngoja niwaambie, mimi wa mtaa mwaka 1975 nilikuwa mbunge, lakini sasa wenyewe mnafikiri nafasi ndogo hiyo. Serikali za mitaa, vitongoji sio ndogo, ni kubwa mno.
Awali akifungua kongamano hilo, mkuu wa mkoa wa Singida Halima Dendego, ambaye ndiyo mgeni rasmi, amewataka wanawake kuwa nguzo kuu ya uchaguzi wa serikali za mitaa.
Tunaposema uchaguzi, sisi wanawake ndio wahusika wa kwanza. Tumesikia sisi ni wengi kuliko wenzetu. Hapa Singida tuko 51%. Kwa hiyo swala zima la uchaguzi, wanawake wa mkoa wa Singida tunahusika moja kwa moja. Tunahusika katika kujiandikisha, tunahusika katika kugombea na tunahusika katika kupiga kura na kushiriki chaguzi hizi. Tusifanye ajizi, twende tukachangamke ili kila mmoja aweze kupata bahati yake kwa nafasi Mwenyezi Mungu aliyomwandikia, tuweze wanawake kwa wingi kushiriki katika ngazi zote za maamuzi. Tumeona wanawake vinara, tumeshuhudia, tumeambiwa hapa jinsi gani wameweza kufanya mambo makubwa. Na tunaye mwanamke kinara sasa hivi, Mheshimiwa Rais wetu. Kama mheshimiwa ametuongoza vema, anatuletea mabadiliko makubwa ya kiuchumi. Wewe mwenzangu, kitongoji kinakushindaje?
Albina Chuwa, mtakwimu mkuu wa serikali, amewaasa wananchi wa Singida kwa idadi yao kuhakikisha wanachagua viongozi ambao wanakuwa na manufaa kwa taifa.
Akina mama wenzangu, tuna mheshimiwa wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, lazima tukamuunge mkono. Mimi nimejiandikisha tayari, niko tayari kwenda kupiga kura ya kumchagua mheshimiwa rais, kumchagua mbunge, kumchagua na diwani. Ninasimama sasa kifua mbele, na kwa kuwa naongoza taasisi, watumishi wangu wote wana vichinjio hivi. Huu ndio ushahidi wa kusema kwamba sasa tuko tayari kwenda kupiga kura.
Kutoka mkoani Singida, Edna Malekela.